Hivi nikuulize Zuena, ina maana huna mtu mwingine yoyote ambaye unaweza ukaenda kwake mkaenda mkazungumza mambo yenu eh? Mpaka kila wakati unigandegande jamani, kwani una shida gani? Kwa sababu mimi sikuelewi kila wakati, yani uko hapa tu umekuja, hata nikukataze, hata nikwambie kitu gani, yani hakuna kitu ambacho unanisikiliza. Kwani ndugu yangu mi nimezaliwa na wewe tumbo moja, tumekutana kimjini mjini, tumesaidiana kimjini mjini. Sasa inabidi kuna wakati ifike kila mtu afanye mambo yake eh? Mbona huwezi kunielewa mimi? Mambo unayoyataka wewe ya kuanza kufuatana na waume za watu, mimi sipo ndugu yangu, mimi siko katika huo huko ambapo upo kitambo kabisa, nilishatoka. Nimeamua kama Maimuna kuweza kuyaendeleza maisha yangu. Sasa sijui wewe unachonifuatia kitu gani? Hebu bwana, kila mtu achukue 50 zake na afanye kitu ambacho anakiona yeye kwake ni sawa. Kama ni urafiki ulishaisha. Kweli nimeamini maskini akipata matako huambulia mbwata, si ndio? Yaani baada ya wewe kupata sasa hivi ni kama yani unijui mimi Zuena, ni vishilingi 250 300 tu ambavyo uko navyo, na bado unajidai kama vile ni bosi mkubwa sana. Usisahau kwamba Maimuna, hiyo kazi inaweza ikaisha. Sikiliza nikwambie, sijakufata kuja kuongea maneno mengi hapa, wala sijaja kuomba urafiki. Ninayemjua hapa ni wewe pekee, na nimeona bila kukufata wewe, ina maana hali yangu itakuwa ngumu zaidi. Nahitaji msaada kutoka kwako, na msaada huu ndugu yangu, yule bwana ameondoka katika ile nyumba muda mrefu sana. Leo ni siku ya tatu hajakanyaga. Sina kitu cha kula, nitafia katika ile nyumba. Unajua kabisa sina kitu chochote ambacho kinaingiza pesa yoyote, na maisha hapa mjini bila pesa, ndugu yangu, nitakula wapi? Kama unavyonijua sasa hivi nimechoka, hata kudanga haiwezekani tena. Wewe umefikia hatua hiyo, ndugu yangu, nenda kapaki vibegibegi vyako, rudi kijijini, kwa sababu leo nitakupa hela ya kula, kesho utapata wapi? Ndo huko kwanza kukamatana uchawi na marafiki. Unakumbuka maisha yalivyoniwia magumu? Nilitaka kurudi nikaanze upya huko kijijini ambapo kuna maisha ya bei nafuu. Kama mji unakushinda, nenda kijijini. Nitakupa hela ya kula leo, lakini kesho sitoweza kukupa hela ya kula. Nani atakupa hela ya kula? Unategemea kupata wapi eh? Zuena, unaona kabisa maisha yameshabadilika. Tafuta basi hata kakazi ufanye. Yule bwana mwenzangu kashachoka, kakuona wewe mzigo tena, ndo mama umemwegemea tena, ndo kila kitu wewe unataka yule bwana akupe. Yaani unamchosha bwana watu, sijui kama kitu gani. Bwana alikuwa mnene pindi ulipomchukua, bwana kakonda, nakwambia komwe limezidi kumwenda mbele eh? Utasema na utapia mlo tena, utasema nalishwa mlo mmoja dada usiokuwa na rutuba. Yaani sielewi, sielewi. Maimuna, nilichokifata ni pesa ya matumizi. Kama unaweza kunikopesha ama kunisaidia, sijafata hapa uje uniambie maneno yote ambayo unayajua wewe. Ungetaka kumnenepesha basi ungekuwa unaleta chakula yule bwana aweze kula, kwa sababu nakuona wewe tokea umeungana na mke wake. Sasa kuna mambo ambayo siyaelewi. Mmekuwa marafiki sana nyinyi, si ndio? Maimuna, kumbuka ulikuwa rafiki yangu, na nimegundua kwamba marafiki wa hapa mjini hata sio marafiki, yaani mtu, yaani ni wachache sana kwa kweli. Nilikusaidia na sikukusema kitu chochote. Leo hii nakuja kwako kutaka msaada, unatokwa mapovu kama kitu gani? Nilichokuja kufata ni msaada, Maimuna, sijafata kitu kingine. Na hiyo pesa nimekuja kukopa, so nimekuja kuchukua bure. Nitarudisha nitakapopata hiyo pesa. Usinione kama maskini sana kwa sababu nimekuhadisia vishida zangu, basi ukaona siwezi kukulipa. Yaani Zuena, unavyozungumza kama vile sikujui. Wewe ndo uje unilipe wewe? Unilipe toka lini? Umeanza lini kunilipa? Yaani wewe sijai kukupa hata shilingi 100 ukairudisha. Najua nikikupa wala hata sifikiri, siweki katika mawazo, kwa sababu nakujua, sitaki kugombana na wewe. Haya, mimi hela ya kukupa zaidi ya 10,000 sina. Unajua kabisa maisha yangu niunge nikuunganishe, eh? Kama vifurushi vya mtandaoni vile, niunge nikuunganishe, ndo hivyo tena. Kwa hiyo rafiki yangu, utafuta cha kufanya. Kuna kazi za ufagizi, kuna kazi sijui za mama ntilie, kuna kazi kibao ambazo unaweza kufanya. Sasa wewe jidai kwamba utaki kuharibu rangi yako wakati unakufa na njaa huko ndani, ukafikiri kwamba Maimuna nitaenda kupausha weusi wangu eti kwa sababu ya kuja kukusaidia wewe kila wakati. Kila kitu ni lazima kifike mwisho bwana.
Haya, twende nyumbani ukachukue. Lazima nikuambie ukweli bibi, maneno ya kuingie ili na kesho ujitambue.
Tami, una habari zozote? Una kitu chochote ambacho kinaweza kikanisaidia? Kwa sababu Tami, nimekaa hapa nyumbani, huwezi kuamini. Yaani nimekaa nawaza tu ndugu yangu. Sijui hii kesi inaisha vipi. Kila nikiangalia mbele naona kunaendelea kuwa kubaya tu. Sioni kama kuna neema yote ambayo itapatikana. Nimetamani hata kwa nini sikuhama huu mkoa, nikaenda mkoa mwingine. Unajua, mwanzoni sikumfikiria si kitu kama ni threat, kwa sababu sijawahi kumuona tokea Marius awe hai. Afadhali ningemjua tokea Marius awe hai, labda ningeweza kumsapoti hapa na pale, lakini pia alikuja kwa jeuri, ndio maana nilishindwa, nisingeweza. Yaani kweli ameniweza, ameniweza. Naogopa hata kwenda kumfata, inaweza ikatokea kitu kingine.
Ndugu yangu, yule mwanamke ni mshenzi, tena mshenzi wa tabia. Wacha nikwambie, mimi nilikwambia tutakusaidia, utatoka katika hiyo kesi tena kirahisi zaidi. Nitakusikilizisha video moja ambayo ilikuwa inarekodiwa bila yeye mwenyewe kujijua, na alitamka yote kwamba yeye ndo ambaye aliweka ule mzigo katika gari yako. Sio mtu mzuri ule dada. Na safari hii tayari nimeshawapigia polisi, wanakwenda kumkamata, na nimeshaipeleka hiyo video pia polisi. Kwa hiyo nitakusikilizisha na tuhifadhi sehemu ambayo ni nzuri, ili hata ikitokea ikafutika katika simu moja, bado ibaki katika simu nyingine. Maimuna alifanya kazi nzuri sana bosi, na nimekuja kukuambia ili tuweze kutafuta namna gani ya kuweza kumshukuru.
Tami, Tami, wao, usiniambie, usiniambie umeweza kufanya lolote. Jamani Tami, mwanzoni niliogopa nikaona kama vile yule angeweza kukugeuka. Tami, nashukuru sana. Sijui nikwambiaje jinsi ambavyo nimefurahi ndani ya moyo wangu. Yaani siamini kama kesi inaisha hivyo tu. Natamani nione hiyo sura ya yule Sikitu. Amesema nini? Ilikuwaje? Nataka niyajue hayo. Yaani hadi njaa nimeanza kusikia. Sikuweza kula tokea umetoka hapa. Lakini sasa hivi naona kama naweza pia nikala. Naomba nisikilize tena nikavae nguo. Na pia tukamwone huyo Maimuna. Yaani hata sielewi nisemeje. Lakini nawashukuru sana. Zaidi ya sana Tami. Na unajua kiasi gani ambacho
Bosi, nisingeweza kukusaidia mimi, nani mwingine ambaye angekusaidia? Naelewa umuhimu wako bosi wangu. Naelewa ulinipokea nikiwa na matatizo yangu, ukanibeba na kuniweka sehemu ambayo sasa hivi hata wale walionidharau wananiona kama ni mtu. Bosi, mimi kwako ni ndugu. Sio kila ndugu ambaye unazaliwa naye ndo anaweza akawa ndugu yako. Wengine hata undugu wa mbali wanaweza wakawa ndugu zako. Kwa hiyo mimi nafahamu mchango wako katika maisha yangu, na kutokana na mchango wako ndio maana nimekuwa nikikuenzi na nitafanya chochote ile kuweza kukuokoa. Lakini safari hii sijafanya mimi, amefanya Maimuna. Inabidi tumshukuru na tumpatie zawadi yake. Amejitoa kimasomaso kwa ajili yetu. Mimi nilimwamini na ndipo alipofanya kazi hii vizuri. Yaani ndo umeamka sasa hivi hivi, unajua umekuja, yaani umekuja kulala hapa, ni sehemu ambayo umekuja kula na kunywa na kulala. Sikiliza nikwambie we mtoto, mimi siwezi kuamka saa 11 asubuhi na wewe ukaamka saa 3. Unaenda wapi? Unatafuta pesa? Au ni mimi natafuta pesa za kula huku nyumbani? Sikiliza nikwambie, nataka kuanzia kesho, yaani nikitoka hapo kitandani kama mshale, na wewe utoke mbio ukiwa unakimbia nje, kufagiliwe, maji yajazwe, chai ipikwe kwa wakati na nguo zifuliwe za watu wote, babu yako na mimi bibi yako hapa nyumbani. Wewe ni mtoto, hautakuja kuamua namna gani ambavyo unaishi katika nyumba yako, na hautolala kupitiliza.
Kwa sababu hata mimi huwa usingizi wa kupitiliza mpaka saa 3 asubuhi, saa 4 sina. Umenisikia?
Bibi, mi sijazoea kuamka asubuhi bibi. Nikiamka asubuhi huwa napatwa mafua. Bibi, ni nguo gani hizi pia umenivalisha? Nimeonekana mzee, mzee kiasi. Bibi, bado mimi binti mdogo. Bibi, mimi sijazoea kufanya hizo kazi. Mama yangu hunipa kazi ya kuosha vyombo tu. Hizo kazi nyingine ni nyingi sana bibi. Mbona unanipa adhabu kama unanipa kazi kama za adhabu? Bibi, mimi sitaki kuishi hapa. Naomba umwambie mama yangu huko alikohamia aje anichukue. Kwa sababu bibi, nilisikia unaongea na mama. Mimi sitaki kukaa hapa. Sioni sababu ya mimi kukaa hapa kama jeshini. Bibi.
Eti ni nani unamwambia hivyo? Nimwambie nani? Mama yako hajafanya nini? Yaani huyo mama yako umeshazoea. Kwanza umemkondesha, amekuwa kama baskeli. Ni mifupa tu imekaa hapo juu. Unamkopesha hivi? Uende wapi? Mama, mwache mwanangu akae huko, ale hata na maisha kidogo, hata tembee huko, hata mwili urudi. Yaani umekaa umemkondesha mtoto wa watu, hujui hata kama na yeye pia na mama yake. Utakaa na mimi hapa na hakuna mahali ambapo unaenda. Na siku ukinyanyua mguu wako hapa, ukanyanyua mguu, yaani hata tatizo likikupata, unaniona mimi sitakaa nihusike. Na hivi mama yako hayupo, wacha nikwambie, wala hayuko katika huu mkoa, amehama huu mkoa kabisa, kwa sababu ulimshinda, ulimweka na mawazo, ukamfanya akajisikia kama vile ni mtu ambaye yuko na upweke mwingi kuliko mtu mwingine katika hii dunia. Kwa hiyo wacha kuni
Eti kipi leo kimekuleta nyumbani kwangu? Manake sijakuona kitambo kirefu. Usiniambie tena umekuja kwa masuala ya Mr. Lee. Mwanangu amerudi katika ndoa yake. Na nikwambie tu, yale madawa ambayo uliweka hatutaki kuwekewa tena. Na sioni sababu ya wewe kuja kunitembelea. Hatuna undugu wowote, ni roho ya kibinadamu tu ambayo imeniachia mie nikaweza kukuruhusu ukaingia humu. Erica, wewe ni binti mdogo. Mr. Lee ana mke wake na mtoto Ramadhani, mjukuu wangu. Wewe tafuta mtu ambaye atakaye kusitiri, lakini Mr. Lee sio wa kwako. Unatakiwa uelewe hilo. Wacha kulazimisha.
Mama, naelewa hilo. Naelewa kabisa kwamba Mr. Lee ana mke wake na mtoto. Nilimpenda Mr. Lee, lakini yeye hakunipenda. Mama, nilichokuja kukifanya hapa ni kwamba nimekuja kuomba msamaha. Najua nilikukosea kama mzazi, na sijaona sababu ya mimi Erica kukaa kimya bila kuomba msamaha. Mimi ni binadamu, niliteleza mama yangu. Nisije nikaanguka barabarani ukashindwa kuniokoa na kunisaidia. Najua hata Mr. Lee na mke wake napaswa kuomba msamaha. Nilikuwa ni kiburi na jeuri. Nataka nijipange upya, nirejeshe maisha yangu ambayo nilipoteza. Nilikata tamaa na kufanya vitu vingi sana. Naomba mama unisamehe.
Oh, Erica, kumbe ni hilo wewe la kuleta. Basi ngoja nikwambie, hakuna haja ya wewe kuomba msamaha. Sote ni binadamu na sie tuna makosa yetu, kwa sababu hata mimi mke wa Lee nilimkosea. Lati, nilimkosea. Kama mama sikupaswa kufanya niliyoyafanya kwake, lakini wewe ulikuwa umenigubika kwa madawa. Nimekusamehe. Unaweza ukaendelea na maisha yako sasa, na wala hata usijali. Kabla hujafika hapa kwangu tayari nilikuwa nishakusamehe, kwa sababu huwa tunaomba toba kwa waliotukosea na sisi kwetu wenyewe, ili Mwenyezi Mungu aweze kutukumbuka. Basi mimi nadhani
Mimi na wewe sasa twamalizana, unaweza ukaenda. Nataka mpike futari, nataka nipate chochote. Asante mama, nashukuru sana, nashukuru kwa ukarimu wako, asante kwa kunisamehe. Ni binadamu wachache sana ambao wanaweza kufanya kama hivyo. Mama yangu, nashukuru tena. Natamani ningekaa hapa nisubiri uweze kufuturu ili tuweze kufuturu wote, na ikawa ishara ya upendo. Mama, basi wacha mimi nishike njia na kuweza kuelekea kule nilikotokea. Maadamu nimeshapata msamaha wako, moyo wangu una amani. Asante mama. Sawa basi Erica, wacha basi mimi nikaandaa hiyo futari. Lati pamoja na Bwana Lee watapita hapa, wasije wakakosa kitu chochote cha kufuturu. Na karibu sana katika futari jioni ya leo. Ah, baba hatimaye amekubali anakuja. Afadhali aje aone ninapokaa, na yawezekana labda atakubaliana na hii ndoa. Joni ni lazima anioe. Mimi nimempenda Joni. Kama anaweza kugombana hata na mama yake ili aweze kunipenda mimi, huyu ni mwanaume wangu, nimempenda na nitahakikisha namjali. Joni lazima anioe, haiwezekani. Itabidi nimwambie Joni kwamba baba anakuja ili tumwandalie hata sehemu ya kuweza kukaa, na sitaki akutane na sarakasi zote hizi za nyumba. Najua Joni atamnyang'anya yule mwanamke kila kitu, na tutakuwa na nyumba yetu na baba yangu atapata pa kukaa. Ndiyo. Ulidhani utakimbia mpaka wapi? Mwanamke fedhuli sana wewe. Aliyekwambia ukamwekea mwenzako nyama ya pori alafu ukakimbia na kuanza kupigia simu polisi, unaliangaisha jeshi la polisi mpaka linataka kumhukumu mtu ambaye asiyekuwa na kosa. Ni nani? Ni nani ambaye alifanya hivyo? Nani alikwambia ufanye hivyo? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, utapotelea magereza. Na kama unafikiri pale ni sehemu ya kwenda kukaa na kuenjoy, wacha nikwambie, utakutana na makurumbembe wenzako kule ambao wana tabia kama za kwako. Huwezi kunisumbua kiasi hiki we mwanamke wewe. Mwenda wazimu nini wewe? Songa mbele, twende, fanya uondoke. Alafu gomvi wa mali ambazo hata hujatafuta. Hebu twende, twende.
Sikiliza nikwambie, ni kweli niliyafanya niliyoyafanya, lakini mimi si kitu. Nilifanya kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa ya kaka yangu. Kaka yangu kama nilivyokuambia, hakuwa mtu ambaye mwenye upendo na familia, lakini bado ni kaka yangu. Bado nilitakiwa nipate chochote, bado sikutakiwa niachwe mkono wazi. Nilikuja ofisini kwenu, niliwaelezea kwamba mke wa Marius amechukua kila kitu, sisi kama wanafamilia tukupata chochote. Uliweza kufanya nini polisi? Uliniambia nilete ushahidi. Sasa ningetoa wapi ushahidi wakati kakaangu hata kwenye jina la mirathi sikuwepo, hakuniandika? Ningetoa wapi ushahidi? Badala ungemwita yule mwanamke uweze kuzungumza naye, aweze kutugaia na sisi tuweze kuishi maisha angalau. Ukatuacha. Ningefanya nini sasa? Ni njia ya kujiokoa.